Na msikilizaji wetu uzuri anaweza kutembelea Instagram pale akatuandikia, tunapatikana kama EastAfricaRadio, lakini pia tutembelea hata X ama YouTube.
Ndio bana, sawa. Muda wa lenzi ndo huu hapa, dakika 31 baada ya saa 12:30, baada ya saa 12 kamili, dakika 31 hizo zimekwenda. Najua yako mengi kweli kweli ya kuzungumza, lakini acha tuangazie ambayo yamejiri kule Rukwa. Bwana, kule Rukwa juzi tulikutana na taarifa ya uvamizi wa tembo. Sio story mpya tena kusikiaga uvamizi wa tembo eh?
Lakini ile ya juzi bana, mimi binafsi ilinisikitisha sana kwa mbinu iliyotumika, lakini namna ambavyo kifo kilivyotokea, simuelewa vizuri eh?
Uvamizi wa tembo
Lakini hata baadaye jitihada binafsi ambazo zilichukuliwa na wananchi wenyewe yani kupambana na kundi lile la tembo ambalo lilikuwa limevamia mazao yao.
Kupambana na lile la tembo.
Lakini pia ukizingatia mjomba, hiki ndio kipindi ambacho kijani kinahitaji kukolea,
Ndio kipindi ambacho sasa sijawahi kuelewaga wale tembo kwa nini wana msimu,
yani mashambani namaanisha. Yani si sasa hivi mazao yanaanza kunona zaidi,
kwamba kukiwa mazao yanaona wao wanakuwa wapi?
sio issue. So, wanabaki huko hifadhini, lakini sasa hivi kama ndio mahindi, yes, yani hiyo ndio issue kubwa.
Wao wanakuwa wapi? Kwa hiyo issue ni wao kutoka hifadhini.
Yani sasa hivi ndio kipindi ambacho mjomba, rafiki zangu wa mpunga, mahindi nini, mpunga kidogo watu washamaliza, sio wale wa mahindi na nini, kijani kijani, yani kinakolea sasa hivi. Hata ukiwasikiliza wenyewe wale wa raia utasikia katika kitu ambacho huwa wanapata tabu ni msimu huu, kwa maana ya kwamba unajua 12 ile watu wengi tayari washamaliza shughuli, wamerelax. 11 huko 10, lakini kipindi hiki Januari, Februari kuelekea mwezi wa 6 ndio kipindi ambacho watu mambo yanazidi kunoga mashambani.
Kwa kijijini kwetu ilikuwaga mwezi wa 7.
Au umeona sasa? Lakini
Tembo lazima wapite. Siku hizi naona baada ya kugundua wananchi wanafurahia kitoweo wakaona ngoja tuwadhibiti.
wamenani kule wakanani kule Matombo kule, mimi nakumbuka ile kwa kilio sana kufika mwezi Aprili. Matombo kule ndani ndani, yani watu ilikuwa ndo utasikia bwana wamepita huku, wamepita kule, kila mtu yani utasikia analia Matombo enzi hizo, lakini sijasikia hivi karibuni, lakini enzi hizo ilikuwa ni moja ya kilio kikubwa sana kwa raia inapofika kipindi hiki ya kuelekea mwezi wa 6. Yani kwa sababu sasa hivi unajua ndo watu wanaandaa mashamba, wengine wakulima tayari na vitu kama hivyo.
Anaandaa mashamba ndio.
Sasa na wale jamaa hawapiti kipindi ambacho tayari ushamaliza shughuli yako.
Ndio hiyo mimi najiuliza, yani kwa kuna maakuli ndo wanapita.
Yani wewe
Kile mambo yakiwa sio mazuri hawapiti.
mjomba ushamaliza kuvuna mpunga, umetuachia magugu yale, hawezi kupita.
Alafu tembo wapite.
Subiri wakati ambao tayari.
Sasa kule Rukwa malalamiko ya wananchi ni mengi sana. Tuwasikilize wananchi wakizungumza kuhusiana na tukio lile la mtu mmoja kuuawa na tembo.
Hasa wakati wananchi wanazungumza, kuna ule mbunge ule, ukisikiza hata kwenye hoja jingo yetu tulikuwa tumemweka bungeni, bwana kuna mpango wa kuwanania hawa tembo.
Ila jamani. Haya, wananchi wa Rukwa hapa wakielezea kilichotokea mpaka mtu mmoja akauawa, kwa nini jitihada mbalimbali zinachukuliwa kwa staili gani kukomesha uvamizi wa tembo ambao unaonekana umekuwa sugu kwenye baadhi ya maeneo.
Naitwa Luli Selemani Mandalu. Tembo wamefika hapa muda wa saa 3 asubuhi, wakaingia maeneo ya mlimani kule, alafu wakaendelea sasa kushambulia mazao ya wananchi, na pia sasa wananchi na wenyewe ndio wakatimka sasa kundi kuja kuangalia tembo hao. Kwa hiyo sasa wamefanya uharibifu wa namna hiyo, matokeo mida ya saa 7 ndio wamefukuzwa na wananchi wakakimbia maeneo ya huko, wamefanya uharibifu sasa wa kumteketeza mwenzetu. Nafikiri ndio maafa ambayo yametokea hayo.
Kwa majina naitwa Shabani Saidi, ni mkazi wa hapa Mfinga. Kiukweli mnatakiwa mtupe pole na mtupe elimu kuhusu haya masuala yanayotokea hapa. Takiwa mtupe elimu na mtupe mawazo ili tuwe tunajitambua. Matukio haya ya tembo yamezidi kiukweli. Kwa mfano mwaka uliopita yametokea hapa Kasekela, mwaka huu yametokea tena hapa. Mwisho wa siku yatatokea tena vijiji jirani na mbele. Kwa itakuwa ni janga la hili bonde. Kwa inahitajika elimu kwa ujumla.
Naitwa Victoria Silvanus Kasindi. Nilikuwa naomba tu waongeze ulinzi mkali kwa sababu sasa hivi tunaona mahindi makubwa, nyasi kubwa. Kwa hiyo tunakuwa watu tunashinda mashambani, watoto wapo nyumbani, waongeze tu ulinzi kwa ajili ya usalama zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Said Mohamed Amor, ni mkazi wa kijiji cha Mfinga. Maoni yangu tu kwa ujumla ni kwamba kweli tukio limetukia Lakini nizungumze tu ukweli wa jambo ni kwamba yapo, lakini sio kama hivi tukio limetokea hivi. Yapo na taarifa huwa zinatoka. Ndio nasema kwamba hatua, kuchukua hatua. Na lingine ni kwamba hawa viongozi wa maliasili ni watu, ni binadamu, walitakiwa kuwa karibu na wananchi, kuwapa elimu, wasisubiri tukio limetokea ndio wanakuja kueleza. Ni wananchi wanafanya kazi na sisi lazima wangekuwa wanakuja kuleta semina, sio wasubiri swala limetokea.
Jina langu ni Mliambelele Mbeshi Kaheshi, ni mkazi wa kijiji cha Mtapenda. Mtoto wangu kweli nimepigiwa simu amepata ajali makanywa na tembo. Sasa na mimi nikaenda kushuhudia kwenye tukio, nikakuta kweli amekanyagwa na tembo. Saa yenyewe sikuelewa kwa sababu nimepigiwa simu tu, habari ndo hiyo. Kwa hiyo mambo mengi kwa kweli, hiyo ilikuwa ajali kwa sababu hatua yenyewe kule alikofikia na kule alikokanyagiwa kwa kweli ni mbali. Unaona sasa, ndo hivyo. Mimi naitwa Mliambelele Mbeshi Kaheshi.
Jina langu naitwa Nyakia Ali Chirukile, mkuu wa wilaya Sumbawanga. Walivyoona ameanza kushambuliwa, wakamkimbia wakamwacha mwenzao pale. Inaitwa nini? Ya Rabi nafsi yangu, ya Rabi nafsi yangu, kwa sababu wale wamemkimbia mwenzao wakamwacha mwenyewe anapondwa pondwa, na ndio waliokuja kumpa mtendaji wa kijiji taarifa kwamba mtendaji, kule mlikoona tembo amekasirika sana. Maana mtendaji anauliza yeye nini, wanasema kuna mbwa akawachokoza anawatishia, ndio wanamvuruga pale. Kumbe mwanadamu, na ninyi mngeamini kwamba ni mbwa, lakini mwenzetu akaja kutoa taarifa kwa mtendaji, bwana kuna mwenzetu pale ndio kauawa. Ndio kurudi mmekuta mwenzetu kweli kauawa. Kwa hiyo niwaombe sana, mob psychology, vijana acheni kubebeshana, kwa sababu msingeamua kwenda kuwafukuza wale tembo, mwenzetu asingekufa leo. Lakini ninyi mlitaka kuonyesha ubabe kwamba na mimi sasa nitambulike niliwahi kuua tembo au niliwahi kuua simba. Hizo huwa ni story tu kwamba kuna mtu aliua simba. Wewe ulishawahi kumuona wapi? Kwa hiyo niwaombe sana, wakati huu kweni na subira, tunaendelea. Nimeambiwa mmoja yuko hapo kijijini sasa hivi tembo, kwa hiyo tunakwenda sasa hivi kumuondosha. Lakini kabla sijaondoka mimi, nimkaribishe mtu wa uhifadhi aseme kidogo, alafu twende tukamfukuze huyo tembo arudi alikotoka. Jina langu naitwa Nyakia Ali Chirukile, mkuu wa wilaya Sumbawanga.
Kwanza poleni na matatizo. Mimi kwa majina naitwa Emanueli Tandu, ni afisa wa uhifadhi, niko pori la akiba la Rukwa. Nadhani mnalifahamu, liko ng'ambo ya ziwa hapa. Nadhani mnalifahamu. Yes. Kwa hiyo tutakuwa na machache ya kuzungumza na ninyi, kuwaelekeza na kufundishana jinsi gani ya kuchukua tahadhari. Maana matatizo ni ya kwetu sote. Hata sisi huwa muda mwingine tunapataga matatizo kama haya kwenye hawa tembo. Kwa hiyo tutawaeleza mawili matatu ili namna gani ya kuchukua tahadhari tatizo kama hili likitokea. La kwanza, sio tembo tu, hata kama akitokea ni nyati, ni kiboko, cha kwanza ni kutoa taarifa. Alafu cha pili, wote tuna nyumba nafikiri, tunaenda ndani. Yaani kama mvua inavyonyesha huwa tunatafuta sehemu ya kujikinga kwanza. Unatafuta sehemu ya kujikinga, unamtaarifu na mwenzako. Kama mvua inavyonyesha tu, ikinyesha hapa nadhani wote tutakimbia, tunaenda majumbani. Lakini sasa sisi tumekuwa na kasumba, tukisikia tembo labda yuko kijijini, kila mmoja atataka amuone yuko wapi. Hilo ndo tatizo letu. Kila mmoja atatoka ndani aende akamwangalie tembo yuko wapi, mpaka na mimi nimuone ndo nitakuwa nimeridhika. Sasa tatizo ndo linaanzia hapo. Mwingine atataka apige picha, atataka afanyaje. Nadhani kuna maeneo rasmi ambayo utamwona tembo kwa gharama chache sana na utaenjoy kwa kupiga picha na vitu, lakini sio hao ambao wanakuja huku vijijini, kwa sababu mnyama huwa hapendi kelele. Na sisi tunavyoenda tunaitana, we Mudi huyu huku, we James yupo huku. Sasa zile kelele zina, na kama na mtoto mdogo, nadhani hata kuku tunajua akiwa na kifaranga ukimchokoza mambo yanavyokuwa.
Kwa hiyo nawashauri yani, mnyama yeyote, sio kwa tembo, akitokea iwe ni kiboko, iwe ni nyati, iwe ni mamba, tukae mbali kidogo. Kwa sababu hawezi kujua huyu anakuja kuniangalia tu. Nadhani tumeelewana. Sitokuwa na mengi, nadhani ngoja tuende tukafukuze. Kama tutapata muda zaidi, nadhani tutakuja kama wahifadhi kwa ajili ya kuzungumza na ninyi vitu gani vya kufanya ikitokea kwa urefu zaidi.
Haya, hao ni wananchi pale Sumbawanga Rukwa wakizungumza kuhusiana na athari zake kutokana na kuvamizi wa tembo. Kumbuka mtu mmoja alifariki dunia ambaye kwa akiitwa Mbeshi Mliambelele ambaye alikuwa na umri wa miaka 24, ambaye ni mkazi wa huko Sumbawanga Rukwa, na yeye pia ni miongoni mwa waliofariki dunia. Na nimesikia wananchi wakilalamika, lakini pia viongozi wakiwasihi, jamani, mkiona tembo yako maeneo ya kwenda kuangalia tembo unapiga nao picha, lakini sio hawa ambao wanakuja mitaani kwenu.
Ndio wanafukuza.
Sema watu wana tabia kuwakimbilia kwenda kuwaona.
Sasa wengine unajua
Hata sisi tulikuwa tunakimbiza kijijini hivyo hivyo, mnaenda mnawaona.
unaona sasa ulikuwa umri mdogo, ulikuwa unaona kama wenzako wababa wanakimbiza kule.
Tulikuwa tunaambiwa tembo ukimkimbiza akikukimbiza ukiteremka mlima hawezi. Kwa hiyo hakikisha kwamba upo karibu na mlima wa kuteremka hivi. Kwa hiyo akishaanza tu kuona hivi, wewe teremka mlima, anakuangalia anarudi. Wataalamu sasa wa kijijini. Unaona mambo hayo bana. Sasa tunaweza kujiuliza maswali mengi katika maeneo hayo. Ni uvamizi wa mara ya kwanza au yamekuwa ni matukio ya kujirudia? Tunaye Amos Wilson ambaye ni mwanahabari wetu kutokea kule Rukwa. Tuzungumze naye machache. Amos, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi ni nzuri sana Exaudi Mtei.
Tumeiona taarifa na kuisikia taarifa ya kifo cha mtu mmoja tangu juzi. Tumewasikia pia wananchi leo tukizungumza kuhusiana na malalamiko, lakini viongozi pia wakijaribu kuonyesha ni nani anatakiwa kuanza kuwajibika kwenye hili, lakini pia wananchi wenyewe pia wanaaswa wasiwafuate tembo wakiona wametokea. Kwanza hawa wanatokea eneo gani?
Exaudi, ni kwamba tembo hawa wanatokea katika pori la akiba la Rukwa na kikawaida ni kwamba kijiji cha Mfinga kipo katika safu za milima ya Liamba lya Mfipa, lakini pia ni kijiji ambacho kipo katika mwambao mwa ziwa Rukwa, na ziwa Rukwa inapakana na hifadhi ya pori la akiba la Rukwa. Kwa hiyo tembo hao wanatokea katika pori la akiba na kuja katika makazi ambapo wananchi wanaishi huko.
Na haya yote wananchi wanalaumiwa, baadhi wanawafuata wakiona wamekuja. Tahadhari ni kiasi gani huwa zinatolewa kabla ya matukio kama haya kutokea?
Kawaida ni kwamba kwanza, kihistoria ni kwamba uwepo wa tembo katika maeneo hayo sio mara ya kwanza. Ni kwamba kila mara tembo huwa wanakuja wanapita, lakini madhara huwa ni katika kushambulia tu mazao kule mashambani. Lakini kwa msimu huu ni kwamba hata wananchi wanashangaa kuona kwamba wamesababisha kifo kwa mwananchi mwenzao, lakini ni kwamba kuna ukosefu tu wa elimu kwa wananchi namna ya kuchukua tahadhari dhidi ya wanyama hao. Kwa hiyo hata wananchi wenyewe wamezungumza kwamba wao wanachokihitaji ni kupewa elimu, ili sasa wakishapewa elimu namna ya kuchukua tahadhari dhidi ya wanyama hao itawasaidia sasa kuchukua hatua nyingine zaidi katika kujinusuru, kwa sababu wanapoona tembo amefika katika kijiji, wao wanaona ni fursa sasa ya kwenda kumtazama. Kwa hiyo kijiji chote watu wote wanakwenda sasa kwenda kumshangaa tembo. Wapo wanaompiga picha pale, wapo wanaopiga kelele huku wanarusha mawe. Sasa hiyo inakuwa ni hatari sana kwa maisha yao.
Na mamlaka sasa zinazungumza nini kuhusiana na uvamizi huu ambao lazima ukomeshwe, kwa sababu kama tayari kifo cha mtu mmoja kimesababisha, maana yake ni hatari pia kwa wakati wa baadaye.
Sasa ni wakati sahihi ambao tayari mamlaka zimeona kuna ulazima mkubwa kukaa karibu na wananchi hao kwa lengo la kuwapatia elimu, lakini sasa kuwekeza nguvu sasa katika eneo hilo kuhakikisha kwamba hali ya wananchi inarejea kuwa nzuri zaidi, kwa sababu wananchi kuwepo katika eneo la bonde la Ziwa Rukwa ni sehemu pekee ambapo uzalishaji wao unakuwa ni mkubwa, kwa sababu ni ardhi yenye rutuba. Mazao yote Exaudi yanakubali kule, yako vizuri kabisa, kuanzia mpunga, mahindi, maharage, ukilima kule yako vizuri sana. Kwa hiyo wananchi wanaona ni wakihama kule basi ni watakuwa katika wakati mgumu sana kiuzalishaji, kwa sababu ni maeneo ambayo wamezoea.
Tulikuwa tukizungumza hapa na John Lupokela kwamba tembo wanaonekana wanaingia kwenye makazi ya watu kipindi tu ambacho mazao yamestawi. Kuna kipindi kwenye maeneo mengine kwa kusema wanawafungua au makusudi ili wakale, njaa ikianza kwa nani wanawaachia kwenye hifadhi ili waende kwa wananchi kula kwa sababu kuna chakula. Huko wanazungumza nini?
Kawaida tu hata wataalamu wanasema tembo ni miongoni mwa wanyama ambao wanaishi katika historia na katika kumbukumbu. Na wanasema kwamba tembo anapita katika mkondo wake, anafananishwa na maji kwamba kama kizazi chake kilichopita kiliwahi kupita eneo fulani, basi hata miaka iende tembo atapita, na huwa anapita katika msimu ule ule. Kwa hiyo tembo hao wakipita msimu huu, basi hata msimu ujao kwa majira kama hayo tembo ni lazima atapita na huwa hakosei. Kwa hiyo ni wakati sahihi ambao elimu tu iendelee kutolewa kwa wananchi, ili sasa, kwa sababu tayari wameshatambua kwamba wanaishi katika mipaka ya hifadhi katika pori la akiba la Rukwa, basi ni muhimu sio kuchukua tahadhari tu kwa ajili ya tembo, lakini wawe tayari kuchukua tahadhari dhidi ya wanyama wengine wakali kama simba na wanyama wengine kama fisi ambao pia ni hatari kwa maisha yao.
Bwana Amos, tunakushukuru sana kwa muda wako asubuhi hii, naamini pia anakwenda kwenye majukumu ya hapa na pale.
Naam, Kidaudi,
Bwana, tunashukuru sana.
asante sana, kazi njema.
Haya, huyo ni Amos Wilson, mwanahabari wetu kutokea kule Rukwa, naye akizungumza na kutuambia kitu ambacho kilitokea hadi kutokea kifo cha mtu mmoja kutokana na tembo, kijana mdogo yule miaka 20 na kadhaa ambaye aliuawa na tembo. Umesikia wananchi kuna muda wanakimbiza wanapiga na mawe. Unaona mambo haya.
Wanawashangilia.
Wanafurahia.
Tembo nasikia.
Wanaona kama ni jitu likubwa
Sasa unajua yani kuna zile stori za kitaa yani za wanyama, sijui chatu inabidi mchome na sindano, sijui nini.
kwamba ukimchoma na sindano.
Yaani akitaka kumeza ile akiwa anakumeza mchome na sindano.
Tembo tulikuwa tunaambiwa ukimwona tembo tu lala chini afu acha kupumua.
Unaweza. Wahenga. Wahenga walikuwa na kamba.
Sasa kulala inawezekana, kuacha kupumua ni jambo lingine. Anasema akija akikunusanusa akiona haupumui anajua huyu ameshafariki, kwa hiyo anakuacha.
Eti akifika anafanya mkonga. Ameshakufa.
Kwa anasema tembo wanachukui mtu ambaye ashafariki au kiigizo umefariki. Sasa unaweza kukaa muda gani bila kupumua? Jitihada zako za kujiokoa hapo sasa.
Na usifikiri tembo akifika anafanya kafariki.
Alafu anaondoka. Anakaa kidogo, kuna muda za kugeuza hivi aone.
Hapo ndipo moyo utakapodunda, utadunda.